Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Challenges nazo ni mingi. Woi, challenges ni mingi. Kitu ya kwanza ni hiyo diet. Wazazi wengi hatujui mambo ya diet. Wengi tunasema we give what we are able to get. Unakuta kama hapa kwetu Isiolo kuna kitu inaitwa anjera, chai sukari mingi mingi, hizo ndio tunawapea, and that is not good for our children. Saa zingine unashindwa asubuhi lazima ukule chai na mkate kwa nyumba na uko na siblings wengine. So unakuta asubuhi mikate iko kwa nyumba, hauwezi nyima ile mtoto. Haya, sisi hatufugi sana sana hawa hapa town ng'ombe. Chai ni ile mkonde, unataka at least uweke kasukari so that it can taste. Uko na yule mtoto ako na autism na so unastukia diet inakuwa very very challenging. Kitu ya pili, hawa watoto wetu wa autism sana sana upande wa toileting haki inakuwa stress. I don't know, wapendi kufunzwa, wapendi kuenda choo. Unakuta most of the time wanajisaidia kwa nguo zao, so unajistukia lazima uwavalishe diapers. Hizo diapers they are very expensive, mzazi saa ingine afford, so inakuwa ni kero. Challenge kubwa ile kabisa tuko nayo ni about school. Shule hatuna any a single integrated school in Isiolo County. I was surprised na hii story mimi mwenyewe personally, because mimi ni mzazi ambaye niko na mtoto ako na hiyo autism. Nimeongea na governor mwenyewe Honorable Guyo. There's a time I shared with him, nikamwambia governor, we just need one class kwa hizi ma public school tupeleke watoto wetu, juu hawa watoto wamefichwa, wako manyumbani, watu wajui what to do with them. Mi mwenyewe nimeenda mpaka kwa Ministry of Education hapa Isiolo, nikauliza, where do I take my child? Is an autistic child. Waliniambia nipeleke Uhuru Primary ama nipeleke Meru County. Saa zingine watoto wahitaji boarding school, wanahitaji wakae na wazazi for the love and support because they need a lot of love na kuelewa kwingi, lakini unajistukia unaambiwa upeleke wale watoto nje ya county, ilhali hapa kuna resources. Na mimi I'm very sure nimeongea pia na women rep, najua alikuwa Honorable Mumina. Kuna hata siku nimemwandikia mimi kwa WhatsApp nikiona anaenda stakeholders forum ya education, nikamwambia tafadhali, can you include autism kwa hiyo nini? She never even replied. Niliongea na Mheshimiwa Samar, he never replied. So ni kama watu wameignore watu wale wako na ulemavu and especially with autism. Unajua wanakaa kama wako normal na people assume that autism is not a disability, but it is a disability. Unastukia sasa ukiwaambia wanashangaa because na si, I don't blame them. People don't know what is autism. That is why they think it's not, because ukiangalia mtoto physically hakai kama ako na autism. Sisi wazazi wetu tuko na autism, mwalimu Waweru, acha nikwambie, tunashindwa kuenda hata kanisani kwa sababu unaenda kuna a lot of stigma, unaambiwa ufunzi mtoto discipline. Na ningeomba wazazi, kabla urushie mtu maneno, try kuvaa kiatu yake, try to find out why is this child behaving the way they are behaving. Hawa watoto wakienda shule wanachapwa sana. Why? Because hata walimu hawawaelewi, waelewi mtoto ako na challenges, ako na ulemavu, because physically anakaa sawa, hayuko kwa wheelchair, anatembea, anaona. So they think these children, na wengine wanaongea. Unajua autism sio watu wale waongei, wengine wanaongea, wengine waongei. Ndio mtoto anaongea na mzazi pia hajaelewa. Akimpeleka shule, hiyo mtoto unasikia anachapwa sana, anaitwa criminal, anaitwa kichwa ngumu, anabandikwa hizo majina, lakini hakuna mtu anakaa chini kuona hawa watoto what exactly they need. So mimi ombi langu ni kuwa hii mwezi wote tuko ni mwezi wa sensitization, hii ya mwezi wa nne tuna sensitize wazazi, na nimekuwa kuna mahali nilisoma nikaona tu ile kitu tu tunalilia ni inclusion, tuincludiwe kwa mambo mingi sisi ambao tuko na autism. Naongea on behalf of so many autistic children and adults. There's a day nilienda general, nilikuwa naenda kufanyiwa assessment and I saw so many children with autism. Niliwaona wakiwa wameletwa na wazazi wao pale kufanyiwa assessment. Nikitembea market nimeona watoto wengi, na ukiuliza mzazi anakwambia mimi wangu anakaanga nyumbani. Kuna wengine, mwalimu wangu, will be surprised. Mama anaenda kibarua ya kuosha nguo. What do I do with this child? Na ukienda naye kwa kibarua kule, wale watu unaenda kuoshea nguo ama kazini umeenda huko, hawatakubali huyu mtoto kwa sababu atakuwa all over there, hyper, ako kila mahali kila mahali.
Mzazi anachukua kamba, anafungia na mtoto kwa kiti, anaacha amemfungia nyumba, anaacha chakula hapo. Akikuja anakuta amejiharia, amejikupulia, ako na makojo because na ule mama si ati amefanya hivyo out of kuchukia ile mtoto, lazima aende amtafutie chakula at the end of the day, na lazima pia amtekie kiasi. So unakuta watoto wamefichwa sana na ni watoto wengi. Mimi message yangu kwa wazazi wale wako na watoto wa autism ni sisi wenyewe ndio tunaweza tukajikomboa, ni sisi wenyewe tunaweza kujisaidia. Mimi kama mama mboga na yule mtoto wangu Brandon hatuwezi sisi wawili, lakini tukikaa kwa kikundi tujiform into group, tunaweza tukashughulikia watoto. Wazazi pia wale tuko na watoto autism, we need psychosocial support. We need to sit down tuambiane challenges. Unajua saa zingine mkikaa pamoja mkiwa na the common problem, hiyo psychosocial support pia inatusaidia, tunasaidiana. Wa mtoto wako, how did you overgo? Kama wangu ali outgrow mambo ya kunyolewa juu hapendi, they are very sensitive kwa kichwa, so hapendi kuguzwa na kinyozi ama makasi, na imekuwa ikinisumbua. It's just last year ndio mtoto wangu anaweza enda akae chini kwa kinyozi na anyolewe. Najua kuna watoto wengi wale wanapitia hiyo. Ni just like 3 years ago ndio mtoto wangu ameanza kukanyanga chini na mguu yote. He's been tiptoeing hiyo miaka yote anatembea na vidole. Kuna machakula ambayo alikuwa hataki kukula. How did I go nilivyo overcome hizo challenges? So unaweza kuwa uko mzazi pale hujui what to do. So we need kitu inaitwa psychosocial support. Na tukikaa pale ujue hata siwe peke yako uko na huyo mtoto mlemavu, na hakuna kitu ulifanyia Mungu, na hakuna kitu wewe mwenyewe ulifanya ili kucontribute huyu mtoto akuwe na autism. Ni Mungu mwenyewe ndiye aliona wewe you are the best parent for this an autistic child. So ningeomba kama kuna mama ako hapo nje ama unajua mtoto ambaye ako na autism, we need to start kitu vile Radio Nagaa wamejitolea hata kwa highlight hii mambo siku ya leo ambayo tuna celebrate. Tunasema kwanza theme yetu hii mwaka tunasema ni inclusion, tuwe included. Tungeomba mnaweza fikia hiyo ofisi ya Radio Nagaa ama munifikie mimi kama mama mboga. Tunaweza start, we can start somewhere. Tunaweza anza mahali, tunaweza saidiana hii mambo. Tunaweza kuwa tunajua vile tutakuwa tunapata therapist, tunaweza kuwa vile tutakuwa tunapata speech therapist, tunaweza kuwa vile tutakuwa tunapata mawaidha jinsi vile tutalea watoto wetu ili waweze kupata hivyo life skills, vile tutaweza mambo ya diet, na pia sisi tufanyiwe ile counseling, na pia sisi tuone vile tunaweza jisaidia kama wamama wale tunaishi na watoto wale wako na autism. Juu watu wengine wetu tunashindwa mpaka kupata kazi, tunashindwa mpaka kufanya kazi shauri tuko nao watoto. Ukiandika maid siku mbili ya tatu ameenda, kwa sababu watoto wanaambiwa ni sumbua, si mtoto sumbua. Saa zingine inakosewa na diet ama vitu zile ambazo zina the environment. So langu ni kuomba kama kuna mzazi ako hapo nje mwenye ako na mtoto ambaye ako na autism, whether anaongea ama haongei, ningeomba mfikie ofisi ya Radio Nagaa, ama nitaacha, tukimaliza hapa nitaacha namba yangu, mnaweza nipigia tujue vile tutashikana, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.